Betri ambayo ni umeme wa kawaida. Betri kama hii ambayo tumeiweka hapa ina uwezo wa kuisogeza hii bajaji ikatembea kilomita mpaka 120 ili iweze kuchajiwa kwa mara nyingine. Lakini hatujaishia hapa tu peke yake, tuna vitu vingine kama hivi ambavyo na yenyewe pia imetengenezwa kwa kutumia mfumo wa umeme moja kwa moja. Lengo lake haswa, yes, hapo hapo. Lengo lake kubwa hasa unaweza ukaijaribu.
Iko on.
Yes, hapo ipo on. Ngoja, yes.
Sio kwamba naweza nikakimbia sana afu nika
Hapa ina gia tatu. Hapa, hii ni breki.
breki iko wapi?
Hapa ina gia tatu. Hii ni low, medium pamoja na high. Yes.
Naweza nikagonga watu.
Hapana, karibu sana. Taratibu tu kidogo accelerate.
Ona yeye, ona.
Yes. Hapo hapo zungusha tu. Yes. Yes. Organization, yes. Robotech Labs ni kampuni ambayo makao yake makuu yako Dar es Salaam, ila kwa hapa tupo tumeletwa na watu wa Foundation Botnar. Foundation Botnar ni moja kati ya mashirika makubwa international ambayo yanafanya supporting hapa Tanga. Sisi ni mojawapo kati ya wanufaika wa fund ambazo zinatoka kwa ajili ya kuongeza kuwasaidia watu katika ujuzi na kusaidia uvumbuzi kama huu ambao tunaufanya. Bodi yake yote imekuwa designed China, lakini sisi pia tuna uwezo wa kutengeneza battery packs. Tukaunganisha mfumo wa betri na tukapata betri ambayo ina uwezo wa kuisaidia hii pikipiki nayo ikaenda kilomita 120 mpaka 150.
Lakini pili, kwa sababu tuna fedha tunatenga kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wenye ulemavu na tunanunua viti mwendo tunawapa. Nadhani hii tutafute mkakati aidha hii au mai bajaji. Kwa sababu nilivigawa tena mwaka huu, si ndio? Juzi hapa, si ndio? Tumegawa tena pale Uhuru Mchanganyiko. Sasa with this the same budget ambayo tunaitumia tunaweza tukatumia kuprocure hivi vitu vinavyotengenezwa hapa. The only thing is lazima tutengeneze mfumo wa kuvifabricate kwa scale ya haraka zaidi. Whether tuambie DIT waje wafungue nani hapa, washirikiana na VETA na Tanga Tech, and I'm more inclined to think along those lines. Alafu kwa sababu wale wana kampuni tanzu au whatever arrangement that can be put in place ili zianze kuwa fabricated na zinaweza kuwa fabricated for commercialization, lakini I think priority yetu kubwa ni kwamba budget ambayo tuna ya serikali iliyopo kwa ajili ya kuwasaidia hawa, tunanunua vitu tayari. In most cases unapozalisha vitu, tatizo lako nani ananunua? And the government will buy it. And then this thing will develop. Wakati nimeingia wizara hii, sehemu za kwanza kutembelea ilikuwa ni Arusha Tech na Dar Tech. Na nimezitembelea Dar Tech, nimetembelea karibu mara 4. Nikawa nawaambia kila siku mnanionyesha helikopta na helikopta hii ilishawahi kuruka mita 3. Sasa hiyo miaka 10 utakuwa unaonyesha hiyo helikopta. Nikamwambia let's move forward, let's be dynamic. Nendeni TRA, kaangalieni ni parts zipi za bajaji na hizi pikipiki na bajaji ambazo zinaingia sana Tanzania, alafu ziangalieni, can you fabricate them? Actually DIT wameanza kufabricate. Kwa sababu naambia hata hii ndio walikuwa hawezi kuzalisha hizi bajaji. Wameanza hivyo hivyo, sasa hivi wanazalisha bajaji zinakwenda. Kwa hiyo wameanza Dar Tech wanazalisha parts. Siku moja mwende kaangalie pale. Sisi tunazo, tuko tayari kama tutajiji hapa watatupa nafasi au kama shule ikatenga mahali kwa muda temporarily. Shule haiwezi kuwa kiwanda, lakini inaweza ikawa na kiwanda kikakaa kwenye industrial area, alafu tukaanza kufabricate hivi na vitapata soko. Kwa mwendo huu niliouona vitapata. I don't know the expense of running this. Of course sisi tuna budget kila mwaka ya kusaidia, na rais mwenyewe kama mnamkumbuka aliendaga pale Benjamin kwamba tuangalie sana wenzetu. Maelekezo ya rais wetu ni kwamba tusimwache mtu. Kwa hiyo wale wenye ulemavu lazima tuwajengee mazingira wasome kama watu wengine, na ndio maana Tanzania sasa hivi ni kati ya nchi ambazo zimeendelea sana kwenye elimu jumuishi. Alikuja waziri wa elimu wa Afrika Kusini akatembelea Uhuru Mchanganyiko, akasema kwa kweli ndio namna, kwa sababu nchi nyingine wanawatenga wenye ulemavu huku wazima, sisi tunawachanganya waishi pamoja, waendeleze maisha vizuri. Sasa kwa hiyo kuna budget ipo inakuwepo kila mwaka, tutanunua, lakini mimi ningependa tusiishie tu kufanya hii nzuri kwenye maonyesho Sabasaba, tusiishie maonyesho, tuanze kuzalisha, nione showroom.
Tuone showroom iko hapa ambapo watu wote Tanzania wanaambiwa na Kenya na Uganda, unataka kununua bajaji njoo, ziko hapa, bei hii hapa, na ziwe, the company has to run professionally. Sina idea sasa hivi how to organize it, lakini I think ningependa iwe hivyo. Ningependa kampuni hiyo igenerate hela ambazo zitatusaidia. Sasa VETA, huyu bwana VETA nimempiga piga pale kwake kwamba kuna vitu vingine havijaenda vizuri, lakini vingine na hatujampa hela vile vile. Sasa akizalisha hiyo hela inakuja inaingia, tutamdai tuliingiza kiasi gani, hizi hela umezipeleka wapi? Zinaenda kwenye training of youth. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza hata na benki, mabenki. NBC sasa hivi wametupa milioni 100 kwa ajili ya VETA. So unafahamu hiyo eh? Kama scholarship. We can talk with the bank. Ni kitu kizuri, kina element ya humanitarian ndani yake. Alafu there is a huge commercial potential.
Hapa is to first show proof of concept na kwanza inawezekana. Kama umekubali inawezekana, unatuomba ruhusa tuanze sasa fabrication ya maridadi zaidi.
Tuende maridadi, of course.
Yes. No problem. So our intention was that this is something we show you Tanga inawezekana.